Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, hikma ya Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi leo inasema: asdaqu hikmatin fil hayah idha kunta tash'uru annaka la ta'ishu jayida fa'lam annaka la tusalli jayida. Hikma hii ya Sheikh Sharawi Allah yarhamu, hikma inasema: asdaqu hikmatin fil hayati idha kunta tash'uru annaka la ta'ishu jayida fa'lam annaka la tusalli jayida. Naam, na maneno haya anasema hikma iliyokuwa ya kweli kabisa, iliyokuwa ya ukweli kabisa, hikma ya mtu ambaye katika maisha yake anasema idha kunta tash'ur, kama wewe unahisi annaka la taishu jaida, kwamba wewe huishi vizuri, maisha yako si mazuri, hayana raha kabisa. Hikma hii ni jambo la maisha kwa muda wa mtu atakayeishi katika dunia hii. Siku zote anajiona mtu ovyo ovyo tu, mambo yake si mazuri, hana raha katika maisha yake, hana raha katika kila jambo. Anasema hikma iliyokuwa ya ukweli kabisa ni experience hii katika maisha yako, fil hayat idha kunta tash'ur, ikiwa wewe unahisi annaka la taishu jaida, kwamba wewe huna raha katika maisha yako, huishi vizuri kabisa. Fa'lam, basi ujue annaka la tusalli jaida, kwamba wewe husali vizuri, husali ipasavyo kusali, yani sala yako ina upungufu mkubwa, shuruti zake, adabu zake, faraiz zake, sala ile ruhu ya sala huipati. Yani wewe unapoingia katika kusali unamkabili Mola wako. Wewe unapoingia kusali unatekeleza amri yake. Wewe unapoingia kusali unazungumza na Mola wako. Wewe unapoingia kusali ni mkutano uliochagua wewe mwenyewe binafsi yako kukutana na Mola wako baada yeye kukuamrisha kwa kukunasihi kwamba tekeleza hili langu, tekeleza hii amri yangu, sali mara tano. Halafu wewe unaingia katika sala zako nyingine mwenyewe upendavyo kwa utamu wa sala. Wa ila utaipataje maana arihna biha ya Bilal? Anaambia Bilal, aqimu sala, arihna, tutie katika raha, biha, kwa hiyo sala ya bimaana yala qimu, tuingie katika sala tuhisi tuko pamoja na Allah, tunazungumza na Allah, tunamwomba Allah. Hii sala aliyekufaridhisha yeye utekeleze rakaa 17 usujudu mara 34. Sala hii ujue kwamba sala hii inakufungulia mambo mengi sana. Moyo wako unafunuka, kifua chako kinapanuka, utulivu unaingia unapohisi katika uko katika utukufu wa Allah, unapomsujudia na kujidhalilisha mbele ya utukufu wake, anakutia raha katika moyo, anakutia utulivu katika moyo, anakufanya wewe uhisi kila kitu katika dunia kama kwamba wewe ni mfalme mkubwa, unaishi katika rehema zake Mwenyezi Mungu Arhamur Rahimin. Akupe amri, njoo nisujudie, tekeleza maamrisho yangu, na wewe ukatekeleza. Kwa rehema zake hakutii utulivu, hata ukiwa wewe maskini, ukiwa wewe una ugonjwa, ukiwa jambo lote ulikuwa nalo, kwa sababu sala hii itakufundisha imani ya hali ya juu ya kwamba uamini kadari ya Mwenyezi Mungu, kheri yake na shari yake, ukiumwa, ukiwa mzima, ukiwa maskini, ukiwa tajiri, ukiwa na watoto, huna watoto, una hichi, huna hichi, yote Mwenyezi Mungu amekupa kwa hikma. Mtu asiyesali anahisi ovyo tu katika maisha yake. Hata akiwa na mali basi ana raha, hata akiwa mzima na afya yake basi ana raha. Lakini yule aliyekuwa mgonjwa, Na akajua kwamba haya yamekuja kwa ajili ya hikma ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, kumuondoshea madhambi yake, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anampenda, anataka kumtia peponi. Mwenyezi Mungu kwanza hakukalifishi zaidi ya nguvu zako, la yukallifu Allahu nafsa illa wusaha. Kwa hivyo litakalo kufika katika maisha yako ukaridhika nalo, basi ujue hili imetokana kutokana na sala yako unaisali vizuri, mkabala wako na Mola wako unapomkabili na kumwomba akakutia utulivu huu, basi chochote kitachokufika, kula yusibana illa ma kataba Allahu lana, kinachotufika yote Mwenyezi Mungu ametuandikia, basi moyo wako unahisi uko katika utulivu mkubwa, uko katika raha, unaelea katika imani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametujalia hii sala, sio kwamba kututesa mara tano tusali, la wallahi, kwa maslaha yetu wenyewe. Sala inakuwa sakanun lana, utulivu kwetu sisi. Sala ni rehma kwetu sisi. Sala ni jambo la kujikurubisha kwa Mola wetu. Kwa hivyo kama utahisi, idha kunta tashur annaka la taishu jayida, unahisi kwamba uishi vizuri, basi ujue kwamba fa'lam annaka la tusalli jayida, husali vizuri, kuna upungufu katika sala zako, unajisalia ovyo tu, inamainuka tu, lakini ile ruhu ya sala huna katika moyo wako. Kwa sababu sala ikiwa unafanya maasi, basi ujue kwamba sala yako hujaitekeleza ipasavyo, na siku zote uko katika mazonge tu na shida na tabu, kwa sababu sala ikikuzuia usifanye maasi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inazuia, inakataza maovu na machafu. Kwa hivyo kama utasali vizuri, Mwenyezi Mungu atakutia imani, ikawa kila gumu utaliona jepesi kwako. Ingia katika sala, sali kama ipasavyo kusali, rudi kwa Mola wako, amini kwamba chochote kinachokufika basi Mwenyezi Mungu amekuandikia, utaishi katika raha kabisa. Sali vizuri, uone maisha mazuri, maisha matamu. Kwa hivyo hapa tunasema katika hikma hii, katika maisha yako, idha kunta tashuru annaka la taishu jayida, wewe mwenyewe jipime, unahisi kwamba huishi vizuri, fa'lam annaka la tusalli jayida, ujue kwamba husali vizuri. Sali vizuri, ubadilishe mfumo wako wa kimaisha, upate kuona raha. Tazama watu wenye kusali, nyuso zao zinanawiri, watu wanawapenda, ikiwa wanahitaji msaada, watu wako tayari kuwasaidia. Jiboreshe katika alaka yako na Mola wako, ili akutengezee maisha yako ya mazuri inshallah.